Bwana, kitu ambacho toka jana kilionekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanapitapita sana au wanapenda kutembea tembea kwenye mitandao ya kijamii, basi nadhani hiki kitu ulikutana nacho. Ni story ambayo ilikuwa inamhusu Diamond. Hata Diamond mwenyewe aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Vile vile tuliona mashabiki wake walikuwa na posti kila mmoja kwa wakati wake. Ni issue nzima ambayo ilikuwa inahusiana na Diamond kutimiza viewers milioni 900 kwenye akaunti yake ya YouTube, au sio? Ya kwamba ameweza kuvunja hiyo rekodi ya kufikisha viewers milioni 900 kwenye akaunti yake ya YouTube. Manake toka ameanza mziki, video zote ambazo alikuwa anaziweka pale YouTube basi zimetazamwa na watu milioni 900 au zimetazamwa mara milioni 900 zote video ambazo Diamond ameziweka YouTube, au sio? Sasa kufikisha hawa viewers, watu wakaanza kusema kwamba amevunja rekodi, na moja kati ya jarida kubwa la Citizen liliweza kutoa hii taarifa kwamba Diamond amejichukulia kinyang'anyiro cha kuwa mtu wa kwanza hapa Afrika, msanii ambaye ametazamwa au video zake zimetazamwa mara milioni 900 huko YouTube. Manake zina viewers milioni 900 huko YouTube. Manake ni msanii wa kwanza. Kutokana sasa na utafiti wa Citizen waliweza kusema kwamba Diamond ndo msanii wa kwanza hapa Afrika kufikisha viewers milioni 900 kwenye akaunti yake ya YouTube. Sasa hiyo story hata Diamond mwenyewe aliweza kuiposti, lakini vile vile wale mashabiki tofauti tofauti wa Diamond na wenyewe pia waliweza kuposti. Sasa watu bwana, sasa kuanza kufuatilia bwana, je, ni kweli hiki kitu au tu unajua tena kuna wale mahaters wa Diamond au timu pinzani, yani wakiona kitu ambacho wanakitilia mashaka basi lazima wanaanza kukitafuta, au sio? Kutafuta kwamba ni kweli au rahasha. Sasa moja kati ya mtu ambaye anatokea Misri aliweza kujitokeza na kusema kwamba yeye pale alipo chaneli yake, kwanza huyu jamani msanii anaitwa Muhammad, au sio? Ya, anaitwa Muhammad Ramadan. Yeye ameweza kuposti na kusema kwamba yeye chaneli yake ina bilioni 2.5 viewers, au sio? Kwamba yeye chaneli yake ya YouTube ina bilioni 2.5 viewers. Na mimi kweli naweza kupita huyu jamani moto wa kuotea mbali. Yaani ukisikia moto wa kuotea mbali basi ni huyu jamaa. Channel yake kule akiposti video, yani niliweza kuona video na miezi 8 ina takribani viewers 222, au sio? Yani unaweza ukaona kabisa kwamba milioni 222 video ya miezi 8 tu ni kitu ambacho kweli si cha mchezo, au sio? Kwa hiyo huyu jamaa yeye mwenyewe alijitokeza baada ya Diamond kuposti hiyo kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Si unajua tena Diamond ana followers wengi sana, au sio? Kwa hiyo baada ya kuposti hicho kitu kwamba yeye ndo Mwafrika wa kwanza msanii ambaye ana viewers milioni 900 kutokana na jarida la Citizen, huyu Muhammad yeye kuweza kujitokeza na kusema kwamba yeye pale alipo ana viewers zaidi ya bilioni 2.5. Unaona eh? Sasa ni kama vile alikuwa amekuja kumcrush Diamond. Sasa watu wakaanza kuchambua na kusema kwamba utakwimu ambayo imetolewa na Citizen si kwamba ya Waafrika wote, bali ni nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, au sio? Nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, manake East Africa yote, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, ukienda huko Ghana, Nigeria huko yani, au sio? Ndo watu ambao wamezungumziwa au ndo wasanii ambao wamezungumziwa. Na huku hivi nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, manake ni kwamba Misri inatoka. Sasa huyu jamaa ni wa Misri. Unaona eh, huyu jamaa ni wa Misri. Yeye hayupo katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, au sio? Kwa hiyo wale wote ambao wapo kusini mwa jangwa la Sahara, Nigeria wapi, na tunajua kabisa kwamba huku nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara ukishawashinda tu wa Nigeria, basi ndio maana mtu anakuja na takwimu kwa kusema kwamba Waafrika wote wameshindwa na hiki kitu. Maana yake Diamond sasa alipoonekana kwamba yeye ndo mtu ambaye anaongoza kuliko wasanii wote ambao wapo Nigeria ambao pia wapo katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, ndio maana akaibuka sasa na kuanza kutangazwa kwamba yeye ndo msanii ambaye ana viewers wengi kuliko wasanii wote hapa barani Afrika. Unaona eh? Sasa.
Karima Story alikuwa ni moja kati ya watu ambao waliweza kuposti hiyo taarifa ambayo inaonyesha kwamba Diamond pamoja na yule Muhammad design kama wamecrushana hivi, au sio? Ya kwamba huyu Muhammad amemcrush Diamond kwa kusema kwamba yeye hapana bwana, yeye mbona yake ina viewers bilioni 2. Sasa Karima Story akaja akasema kwamba da, nilitaka kushangaa bwana, yani nchi zote Afrika aongoze Diamond wakati kuna wanaume wametulia tu wana viewers bilioni 2. Hizi takwimu za kuomba hizi au sio? Karima Story anasema hizi takwimu zitakuwa ni za kuomba, lakini kama nilivyokwisha kukuelewesha ni kwamba nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, manake Diamond ndo anaongoza. Unaona eh? Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, hebu tuacheni upuuzi bwana. Wasanii ambao wanashindanishwa ni wa Afrika ila wanatokea kusini mwa jangwa la Sahara, au sio? Kama ambavyo nimekwisha kukwambia na kusema kwamba hebu jaribuni kuwa waelewa. Haya, hebu tuambieni huyo msanii ambaye mnasema kwamba ana views bilioni 2 alishawahi kutajwa kuingia katika kinyang'anyiro cha tuzo aina yoyote ile za wasanii wa Afrika, au ulishawahi kuona ameshinda tuzo yoyote ile hapa Afrika? Hebu jamani, tukojoeni tukalale tu, mambo yashakuwa makubwa, corona inatutafuna vibaya, au sio? Maanake huyu hapa anasema kwamba wasanii ambao wanashindanishwa ni wa Afrika lakini wanatokea kusini mwa jangwa la Sahara, au sio? Anasema kwamba hebu jamani tuambieni sasa, huyo msanii wenu ambaye ana views bilioni 2 mlishawahi kusikia ameingia katika kinyang'anyiro chochote kile cha tuzo yoyote ile, au kwa tuzo zote ambazo zinatolewa kwa wasanii hapa Afrika, au mlishawahi kusikia kwamba ameshinda tuzo gani hapa Afrika? Hebu tukojueni tukalale. Kuna mwingine akasema kwamba WCB ni waongo sana, halafu wanavyojisifiaga Tanzania wenyewe tu ndo wana smartphone peke yao, kwamba sisi hatufuatilii vitu au sio? Kwamba anasema WCB bwana, sometime wago wanajipamba tu na kusema kwamba labda wenyewe ndo wana smartphone peke yao, kwamba wengine wote ni mazoba hawana smartphone. Kuna mwingine akasema kwamba watu wanaomchukia Diamond lazima kumfuatilia kwenye kila kitu ambacho anakifanya, lazima kumchawia. Unaona kwamba watu ambao wanamchukia Diamond basi wanamfuatilia kwenye kila kitu ambacho anashinda, anafanya nini, anakifanya, lazima kumchawia. Kuna mwingine akasema kwamba wanapenda kiki, alafu nyimbo zingine kwenye YouTube account yake ameimba Tanasha au sio? Kwamba wanapenda tu kiki, lakini kwenye YouTube yake kuna nyimbo zingine ambazo kaimba Tanasha. Kwa hiyo watu waitaka labda zile views ambazo amezipata kwenye nyimbo ambazo kaimba yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch aache kuzihesabu. Kuna mwingine akasema kwamba da, jamani, shule ni muhimu sana. Hivi somo la historia shuleni mlikuwa mnaingia kweli? Anasema kwamba ameambiwa anaongoza katika nchi za jangwa la Sahara. Sasa Misri ipo jangwa la Sahara? Jamani, hebu turudini shule kwanza, akasema Diamond baba lao, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kwa hiyo tukusaidie nini kwa mfano? Kuna mwingine akasema kwamba yani Afrika nzima aongoze yeye viewers kwa nyimbo gani hizo za kukopi na kopesti? Kuna mwingine akasema kwamba jamani, ni Sub-Saharan country, Chibu ndo yupo juu, unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba jamani, kumbukeni kwamba Mondi amesema yeye anaongoza kwenye nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara. Nadhani wengi wamejua hichi kitu, ndio maana kila mmoja anajaribu sasa kuongea katika ingo yake kwamba wanakrashana wenyewe, au sio? Kwamba jamani, Mondi anaongoza nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, manake Nigeria wapi na sehemu zingine. Kuna mwingine akasema kwamba hapana, wewe hacha kupotosha watu bwana. Diamond ni star na hawezi kulinganishwa na mtu mwingine tofauti. Amesema kwamba ameshinda katika nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba da, jamani, mimi naona mauzauza tu, kwani nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara ni zipi? Unaona au sio? Kama nilivyokwisha kukwambia, nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara ndo mara nyingi waga zinatajwa katika hata tuzo tofauti tofauti. Utakuta imetajwa Nigeria, Tanzania, Ghana, wapi.
Na sehemu zingine kadha wa kadha. Lakini Misri huko kuna watu wengine ambao wanapiga kwelikweli viewers wengi sana. Kaskazini magharibi huko, mashariki mwa jangwa la Sahara kuna wasanii huko pia wanafanya vizuri, lakini Diamond yeye anaongoza kwenye nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, au sio? E bwana, mimi ni somo mwongeaji sana. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.